Danieli 11:32. Yelavra glashlera. Watu wamjuao Mungu wao
Watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Ka. Nimekueleza kwamba unahitaji mtu akuvushe mahali kwenye mikwamo yako, ni muhimu. Lakini nikwambia huyo mtu hamreplace Mungu, si ndio? Pamoja kwamba unahitaji mtu, ila huyo mtu hawezi kuchukua nafasi ya Mungu. Lazima uwe na mahusiano binafsi kati ya wewe na Mungu. Safi. Hii B inaeleza kitu, nasema hivi, watu wamjue Mungu wao watakuwa hodari, alafu watatenda mambo makuu. Sasa kama watu wamjue Mungu wao watakuwa hodari na kutenda makuu, naomba uigeuze. Kumbe wenye access ya kutenda mambo makuu ni watu wamjuao Mungu wao, sio watu walioko chini ya prophet. Ingawa prophet uwepo wake ni muhimu kwenye kukuelekeza namna ya kukua na kufika. So watu wamjue Mungu wao, jambo la kwanza watakuwa hodari. Hodari maana yake nini? Mbali na hofu. Hodari maana yake nini? Watu wenye ujasiri. Hodari maana yake nini? Hodari maana yake nini? Watu ambao hawatishiwi kwa sababu wanamjua Mungu wao. Najua Mungu anaweza kaamua lolote saa yote na akanitoa hapa. Ni kweli nipo kwenye mkwamo, lakini namjua Mungu anaweza kaja akanisaidia nikavuka hapa. Lakini pia hiyo kama haitoshi, nasema hivi, wamjua Mungu wao watatenda. Ase, kama hujatenda tendo lolote kuu, maana yake humjui nani? Nimekuambia muda si mrefu, kuna watu wanajua kuhusu Mungu lakini hawamjui. Kipimo kinachoonyesha mimi simjui Mungu ni nini? Matendo. Kama watu wamjua Mungu wao hutenda makuu, watu wasiomjua Mungu wao hawatendi makuu. Makuu maana yake ni nini? Mambo zaidi ya kawaida. Do you think ni rahisi kumwombea mtu ambaye ni tasa akapata mtoto? Katika hiyo kitu kimenipa furaha wiki hii, kuna mwanangu nilikuwa nimebeba mzigo wake kwa muda mrefu. I say, sio tumishi tuna majukumu. Yaani namuombea tatizo lake aliishi, tatizo lake aliishi. Nimeshaomba mpaka nimefika sehemu nikasema hivi, Bwana, mbona wengine washatendewa? Shida sio mimi, shida na najua shida sio yeye, amenyoka, hana baya, anampenda Mungu, anamjua vizuri. Anamjua. Lakini mbona issue yake Mungu haitatui? Tumekata tamaa pamoja. Kuna ile nipigie Jumatano tuombe. Jumatano napigiwa, naomba. Vipi? Hola. Nipigie Alhamisi tuombe. Alhamisi napigiwa, tunaomba, hola. Nafika point sasa hupangi siku tena kwa sababu sasa unaona? Lakini una muamini Mungu tu mbele wewe. Nishasahau, nipo kwenye mambo yangu. Juzi naambia prophet, ha, hivi una habari mimi nishasahau kucheki. Kucheki nini tena? Ile sio tulikuwa tunaliombea habari ya sasa imekuwaje? Nimejikuta hadi miezi mitatu imepita. Sijaona mzunguko, afu hata nilikuwa sishtuki. Kumbe Mungu ni hatari bwana. Mungu ni noma. Mungu alijua mwezi wa kwanza akishtuka anaweza kupata mshtuko. Mungu ametenda. Mambo yakaharibika. So mwezi wa kwanza hajaona mzunguko, kimya. Mwezi wa pili hajaona mzunguko, na eti hajashtuka, kimya, kapigwa na kaupofu. Mwezi wa tatu sasa malimao nini, ndimndimu ndio vinamshtua. Niko darasani, nimepokea message kabisa kwanza nitoke nje. Alivyoniambia nikatafuta kwenye kakona nikasema, yeah! Nikashangilia kwa sababu Mungu amefanyaje? Ametenda. Hivi unajua raha kumwombea mtu kitu kigumu alafu Mungu akitende, unajua raha yake wewe? Si vinaongezeka. Bali wale wamjue Mungu wao watakuwa hodari na watatenda makuu. Wewe umetenda nini? Na si kwamba eti Mungu hawezi kukuamini kukupa uwezo wa kutenda makuu. Mungu ana uwezo wa kukuamini na kufanya utende makuu. Biblia inasema mtakalo, mtakalo, mtakalo lolote kwa jina lake mwambieni. Maana anajua uwezo wa kufanya anao, ila anapima the level of intimacy, level ya mahusiano. Anagundua dogo, unanijua, unajua kuhusu mimi, lakini wewe hunijui. Relax kwanza. Unaweza ukawa mzee rohoni lakini umri ni mdogo. Kwa maana gani? Una ma encounters na Mungu. Umeshakutana naye mara kadhaa, umefanya mavitu na Mungu. Shida ni nini? Sisi ni wepesi mno rohoni, wepesi. Sasa hivi hapa una amani, una nguvu zote. Rudi nyumbani, bibi akujibu akwambie chakula kile pale, jipakulie. Roho wa Mungu ndani alikuwa anashandarize taratibu. Tayari umeingiziwa kimaneno tu. Chakula kile pale jipakulie. Nimekuwa ili weje? Nimekuwa ili uze nini? Tayari Mungu anasema baba, hatuwezi kukuamini kwenye makuu. Moyo mdogo. Moyo. Umepewa kazi na bosi. Amekuja amekwambia kazi nzuri, ila sijapenda pale na pale na pale. Na ukiangalia umeifanya kwa mateso kweli kweli na umepambana kiwango chako cha mwisho. Unaanza kama vipi bana, sitaki hata hiyo hela. Niache mimi. Roho Mungu anasema kijana, moyo mdogo huwezi kubeba mazito. Unapoteza hivi hivi. Lakini inabidi uwe hodari. Unakuja hodari. Kila jaribu linalokuja mbele yako unafanyaje? Unakomaa nalo.